Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake.
Pia muende muandike hiyo nimesema.
Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako?
Kumekucha.
Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule, kuja kwa makofi hapo upigwe.
Mimi niseme hakika hadharani hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu, I am supporting this man because mimi I am 100% sure he is a quality candidate. Ni mtu ambaye anaweza kazi. Najua kuna watu wengine bure wanaregarega hapa kusema oh, sijui napendwa na nani, napendwa na nani. Yule anakupenda wacha aenda kuweke kwake. Sisi.
Girlfriend mwenye pesa ndo anaitwa mama. Nyie maskini tunawaita baby.
Sasa hadi ukiingia kwa TikTok unapata Wagithomo kwa TikTok. Kitambo haungepata kitu kama hiyo.
Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake.
Pia muende muandike hiyo nimesema.
Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako?
Kumekucha.
Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule, kuja kwa makofi hapo upigwe. Saidia watu, nimepea watu pesa. Kuna watu saizi wanafanya hawking, nimewapatia pesa. Nimetoa watu kwa pombe, wamewacha kunywa pombe.
Makofi.
Nimetoa wamama kwa malaya miaka 10, nimempatia biashara anaweka. Hiyo hamwezi kuzungumzia. Wanawake wananyoa, anaweka kalaini hapa. Ndio siku hizi niliwacha kuweka hiyo laini. Hiyo laini nilikuwa naweka 1972, 69 hapo. Nilikuwa natengeneza nywele naweka laini hapa. Lakini si ya kunyoa, nageuza tu nywele. 1972 nilikuwa na marasta. Don't practice. Mwanamke amenyoa, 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 amekata hapa. That's a demon.
My God.
Mwanamke asinyoe nywele zake.
Girlfriend mwenye pesa ndo anaitwa mama. Nyie maskini tunawaita baby. Tuchanganye. Mwenye pesa anaitwa mama, my love. Ila maskini nyie ndio mnaitwa baby, mchumba wangu. Maskini wakubwa nyie. Maskini mnaitwa baby, mchumba wangu, mama wangu.
Hata naona ule wa makofi ni kama yuko hapa.
Connecting, connecting.
Nimemwona hapa ama si? Unataka kupigwa tena? Ama si nimeona hapo. Yuko wapi? Inua mkono nikuone. Kweli ni yeye. Unataka makofi ingine? Wa makofi tena yuko hapa. Jaribu kulala. Mr. Speaker, yule mtu wa makofi yuko hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, ule mtu wa makofi tena ameenda kwa Pastor Ng'ang'a. Mr. Speaker, ule mtu wa kupigwa, oh, namuona hapa. How are you? Wewe ni wa Murang'a? Umejaribu. Na saizi umechapa chapa kwa nini? Murang'a hakuna madasi. Halo. Aliniambia anataka nimchape makofi mengine. Na nitamchapa leo. Naye alisema akichapa asiokolewe na mtu. Ni pastor ameuza ni kahawa.
Hivi mkianzisha mahusiano lengo kuu huwa ni nini? Wazinzi wakubwa nyie, eh? Lengo kuu kabisa kwamba main point ya this relationship huwa ni nini? Tuambizane. Kusoma Biblia, kucheza mchezo, kutunza hela. Kama sio umalaya ni nini? Ni uzinzi na uzinduzishi, verification material. Hilo ndio lengo kuu. Wachawi nyie.
Sasa hadi ukiingia kwa TikTok unapata Wagithomo kwa TikTok. Kitambo haungepata kitu kama hiyo. Hao watu kwa TikTok ilikuwa ni Wajaluo na Waluhya. Hiyo kabila ya nini Wagithomo. Saa 5 dawa ya mende, sumu ya panya tao. Saa hii wamesonga kwa TikTok. Mimi nataka niwaambie, hii Kenya ukitaka kujua iko sawa. Ukisikia mtu ambaye anaitwa Kikuyu analia, Kenya iko sawa. Kwa sababu kitu ya kuibiwa kuna. Saa zile wamenyamaza, kitu inaibiwa. Wakati Uhuru Kenyatta walinyamaza, juu pesa ilikuwa inaibiwa. Saa hii lazima watoke nje kwa sababu kitu ya kuibiwa kuna. Kama ni finance, Opiyo Wandayi nani ndiye huko? Mbadi. Kama ni budget, Atandi ndiye anaandika. Kama ni stima, Opiyo Wandayi ndiye anahakisha. Kama ni loan, hizi ufulizo zenye huwa wanakopa huku, hizi Oparanya ndiye akopa. Kikuyu sasa anakopa, umejua wanakopanga loan zenye ziko. Kikuyu anaenda hata kwa duka anakopa nini? Katululu loan. Oparanya anapatana naye huko.
Leo niko hapa kwa ajili ya kuwashauri. Sahani ya wali ni shilingi 2000. Kidonge cha usingizi ni shilingi 200. Sasa uamue ulale au uharibu hela. Chaguo ni la kwako. Sahani ya wali 2000, kidonge cha usingizi 200. Sasa haribu hela kwa mambo ya kipumbavu au ulale usubirie mpaka kesho. Mwizi wewe, verification compound. Nunua kidonge cha ulale. Mwizi wewe. Ni aje sasa?
Kazi zote tunatafuta za uongozi. Hata huyu ndugu yetu Said Panyako tunamsupport hapa. Mimi niseme hakika hadharani hapa na mbele ya Mwenyezi Mungu, I am supporting this man because mimi I am 100% sure he is a quality candidate. Ni mtu ambaye anaweza kazi. Najua kuna watu wengine bure wanaregarega hapa kusema oh, sijui napendwa na nani, napendwa na nani. Yule anakupenda wacha aenda kuweke kwake. Sisi tunataka mtu ambaye, yeah, ama namna gani? Yeah. So mtu asije hapa aanze kuambia eti oh, wekea huyu ndio anapendwa, anapendwa huko, serikali inampenda, serikali impeleke kwao basi. Tunataka mtu ambaye anatufanyia kazi, mtu ambaye anaweza kutenda kazi, ama namna gani? It is time we paid attention to service to the country and delivery of services. I am supporting this guy because I know he's a competent fellow na ni mtu ambaye anaweza kazi. Kama angekuwa mtu ovyo ovyo, mimi nasema ukweli, siwezi kusema haya kwa sababu hata Mungu anatuona tukiongea hapa mbele yenu, na tuwe watu wa kuzungumza maneno ya ukweli wakati wote, ama namna gani? Basi na mkituangalia sisi wote na wale watakuja mbele yenu, niliona candidates wasimama hapa MCA na wale ambao wanataka kuwa wajumbe. Usipendelee mtu eti kwa sababu ni shemeji yako, sijui ameoa kwenu. Hakuna, kama ameoa kwenu akae na huyo bibi yake ambaye ameoa kwenu. Tunataka watu wa kufanya kazi, delivery for the country, ili kazi nchi iendelee mbele. Hiyo ndio mimi naunga huyu mkono kwa sababu ninaelewa huyu ni mtu, this is a competent fellow. Ninamjua he will be a competent MP na atafanya kazi. Huyu ni kama huyu George Natembeya. Tulikuwa na yeye akiwa regional commissioner, he was as a minister, he was my best regional commissioner huyu. Na ukimpea assignment unajua Natembeya atafanya, and there is no place he will not go. Sasa hiyo tradition inaonekana na inajulikana. Tufuatilie hiyo kwa uongozi, na nyinyi wananchi mtusaidie. Huu si wakati wa kusema sijui tunapendana na nani, nani anapendelewa na nani. Tunataka kurekebisha mambo ya maendeleo katika nchi yetu. We want to fix this country. Tunataka kutengeneza hii. Sitaki kuja hapa kupita pita kuanza kuambia mimi za kazi hapa story eti tu dance alafu tuende nyumbani. No, we must think about the future of our country. Sawa sawa. Mungu na awabariki. Thank you.